Bwana, nafikiria mashabiki wengi wa Simba watakuwa wamemisi sana Emmanuel Okwi. Sasa naomba nikupe habari hii. Inasemekana kwamba Emmanuel Okwi anatajwa kurejea Msimbazi wakati wa usajili wa dirisha dogo utakaofunguliwa Novemba 15 mpaka Disemba 15. Naomba nikujuze kwa kina kuhusiana na suala hili. Jina langu naitwa Nezia Morris, hii ni Swahili Media. Nikuombe mara baada ya kutazama video hii basi usisahau kushare, kulike na kuacha comment yako. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, fanya kusubscribe ili kujiunga pamoja nasi. Haya sasa. Okwi anayetumikia Al Ittihad ya Misri bado hajaweza kuonyesha makali yake kwenye timu hiyo kwa sasa. Sasa inasemekana kwamba Okwi aliondoka Simba baada ya kushindwa kuafikiana makubaliano ya mkataba mpya na uongozi wa klabu, ambapo ilitajwa Okwi alihitaji milioni 115 ili kuongeza mkataba wa mwaka mmoja. Mara nyingi Okwi amekuwa hafanikiwi anapocheza klabu tofauti na Simba. Pengine ndio sababu inayomfanya awe anarejea Msimbazi kila mara anapoondoka. Inasemekana. Inaelezwa kuwa mshambuliaji raia wa Brazil Wilker Da Silva anaweza kuwa hatarini kumpisha Mganda huyo kama hataweza kuonyesha makali yake. Wilker bado hajafikia matarajio ya wengi. Kocha Patrick Aussems amekuwa akitaka mshambuliaji huyo apewe muda zaidi. Tangu kuumia kwa Bocco, klabu ya Simba imekuwa ikimtegemea zaidi Meddie Kagere akisaidiwa na Miraji Athumani aka Shiva. Simba imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya kufunga mabao kila inapowakosa washambuliaji hao. Katika mabao 10 yaliyofungwa na Simba kwenye ligi, Kagere na Shiva wamefunga mabao 9. Ilo moja ndo limefungwa na mchezaji mwingine. Ni dhahiri Simba inahitaji kusajili mshambuliaji mwingine dirisha dogo. Haitakuwa ajabu kuona Okwi akirejea Msimbazi kwa mara ya tatu. Sijui mashabiki wa Simba mko tayari kumpokea?